Mwĩra ma inyuĩ ma ya Ngai mũrĩte, ma ya Ngai mũrĩte, na mũthenya ũmwe nĩ mũkamenya nĩ mũrĩte. Ĩĩ, mbere ya Ngai mũthenya ũmwe nĩ mũkamenya nĩ mũrĩte na kũhenio.
Mimi Rigathi Gachagua ndio nilipatiwa Uhuru Kenyatta na Moi mwaka wa 2002. Hakuna kitu alijua. Nilimtoa kwa baa, alikuwa mlevi, nikamuuta, nikamsaidia, nikamfanya akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Kiongozi mzima anasimama, sitaki kutaja jina ya? Kiongozi mzima anasimama.
Mtazamaji, kama kuna Wakenya ambao wanajutia sasa hivi ni watu kutoka kule eneo la Mlima Kenya. Yale mambo ambayo yanawatendekea sasa hivi ni mambo ambayo walikuwa wameonywa na Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pale mwaka wa 2022, kabla Rais William Samoei Ruto hajachaguliwa. Aliyekuwa rais wa wakati ule Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliwaomba Wakenya kutoka kule Mlima Kenya wasijaribu kumpigia kura huyu William Samoei Ruto, kwa sababu Uhuru Kenyatta alijua vizuri William Samoei Ruto akishika mamlaka hivi na akuwe rais wa nchi ya Kenya, watu wa Mlima Kenya wataongozwa kwa njia ambayo sio nzuri. Na baada ya miaka 2, mtazamaji wangu, chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, watu wa Mlima Kenya wameanza kujutia ni kwa nini hawakumsikiza Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa yale mambo ambayo yanamtendekea Rigathi Gachagua kwa sasa. Rigathi Gachagua anafanyiwa impeachment na atolewe ndani ya serikali. Pale mwaka wa 2022 William Samoei Ruto alikuwa anataka tu support ya watu wa Mlima Kenya ili aweze kupata kile kiti cha urais. Lakini baada ya hapo ni kama hana haja tena na watu wa Mlima Kenya. Na hivyo ndio walikuwa wameonywa na Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuhusiana na huu uongozi wa William Samoei Ruto. Na Rigathi Gachagua ndio anajutia zaidi. Yeye ndio alikuwa anamtusi Uhuru Kenyatta, yeye ndio alikuwa anaongea vibaya kuhusiana na Uhuru Kenyatta, yeye ndio alikuwa anasema mambo mengi mabaya kuhusiana na uongozi wa Uhuru Kenyatta. Na sasa mambo yameanza kumgeuka, anamkimbilia Uhuru Kenyatta eti waungane waweze kutengeneza jamii ya Mlima Kenya. Na vitu zingine mtazamaji, hata sisi wananchi wakati tunaongea mambo mengine kuhusiana na marafiki zetu ama watu ambao tunaishi na wao, tunastahili kuwa waangalifu na tujue kuna kesho. Rigathi Gachagua angejua kuna kesho, hangemtusi Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hangeongea vibaya kumuhusu. Sasa hivi angekuwa amekuja kumsaidia. Lakini kwa vile ambavyo alikuwa anazungumza akimtusi mbele ya umati wa watu, akisema vile ambavyo Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni mbaya, na sasa anawaomba watu wa Mlima Kenya waweze kumpigia kura William Samoei Ruto kwa sababu huyu wao ni mbaya. So unaona mtazamaji wangu vile ambavyo Rigathi Gachagua alianza kukosa kutoka kitambo, na inaonekana ndio manake imefikia mahali hata Uhuru Kenyatta hataki kuzungumzia jambo lolote kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua. Kabla ya hii impeachment ya Rigathi Gachagua, Raila Amolo Odinga aliweza kualikwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na hata akapewa nafasi za mawaziri. Na vile vile ni serikali ya Kenya Kwanza ambayo inamsupport huyu Raila Amolo Odinga aweze kupata kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union. Na baada ya Rigathi Gachagua kuona vile ambavyo Raila Amolo Odinga ameingia ndani ya serikali, ndio naye Rigathi Gachagua alianza kumtafuta rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ili wakae chini na kitu cha kwanza amuombe msamaha, lakini imeweza kushindikana mtazamaji wangu. Yale mambo ambayo Rigathi Gachagua alinena kuhusiana na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hata wewe mwenyewe mtazamaji wangu ukisikia, sio rahisi usamehe mtu ambaye amewahi kusema hivyo hadharani kuhusu mambo yako. Na ndio manake unaona sasa hivi Rigathi Gachagua anasukumwa atolewe ndani ya serikali, na Uhuru Kenyatta ambaye angeweza kuzungumza na kumsaidia amebaki kimya kwa yale mambo ambayo aliweza kumfanyia Uhuru Kenyatta ama kuyasema kuhusiana na Uhuru Kenyatta wakati alikuwa bado ako ndani ya uongozi ya serikali ya Kenya Kwanza. Nataka nikupe fursa mtazamaji, nikurudishe nyuma kidogo pale mwaka wa 2022 uweze kumtazama Rigathi Gachagua vile ambavyo aliongea kuhusu rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, alafu uniambie mtazamaji, kama ni wewe unaweza kumsamehea Rigathi Gachagua akisema maneno kama hayo Mbele ya maelfu ya umati wa watu. Hebu tazama mtazamaji, alafu tutaendelea.
Na mimi nataka niseme, niambie President wetu Uhuru Kenyatta, tafadhali Rais, tunakuomba kwa heshima, umebaki siku 8 kuja hapa Sagana State Lodge na ukuja na makaton, uchukue vitu yako utoke uende. Wachana na sisi. Wachana na sisi. Wewe rais umeita mkutano pale Gicheha, ukaita wazee hapo, ukasema Rigathi Gachagua atajua wewe ni rais wa Kenya. Ukatisha Moses Kuria, ukatisha Ndindi Nyoro, ukatisha Kimani Ichung'wah. Rais, mimi nakuomba, mimi Rigathi Gachagua nimekusaidia mwaka 20. Wewe nilikutoa kwa baa, nikakuunda mpaka ukakuwa rais. Miaka hii yote nimekusaidia. Wewe umekuja kutuumiza. Umekuja umeniwekelea makesi ya uongo. Umekuja umeninyang'anya pesa yangu. Sasa baada ya kufanya hiyo yote unatisha mimi ati nitajua wewe ni rais wa Kenya. Mimi Rais Uhuru Kenyatta nakuomba nikiwa hapa Nyeri, usiue sisi vile baba yako aliua JM Kariuki. Mimi nakuomba. Mimi nakuomba. Na rais, kama lazima uue sisi, utuue wiki hii. Hii watu watakuja kuzika sisi. Ni nini unauliza sisi? Unakasirika tunaenda nyumbani. Si ulikuwa unajua iko kwa katiba lazima uende nyumbani? Makasiriko ni ya nini? Wewe ni tajiri. Hii leri hii ulijenga hapa ukafukuza watu wetu hapa kwa barabara. Inabeba mafuta ya familia yako kupeleka Nanyuki. Na hakuna mtu ile reli inasaidia. Kuna mtu ile reli inasaidia? Kuna mtu ile reli inasaidia? Watu ya Chaka, Rais Uhuru Kenyatta walikuwa na soko hapa wanapata pesa. Ukawafukuza ukawapeleka pahali hakuna biashara. Ukajenga leri ukatumia 3.8 billion. Na kazi ya reli hiyo ni kubeba mafuta ya Rubis ya familia yenu kwenda Nanyuki. Rais wetu umekuja hapa, umenunua kampuni zote za maziwa. Wewe unanyanyasa wakulima ya maziwa. Unawanunulia maziwa 40 shillings. Unaenda unachemsha unaweka pakiti, unatuuzia 120. Unatengeneza faida ya 300%. Unanyanyasa wakulima ya maziwa na unanyanyasa wenye kununua maziwa. Wewe pesa tuliwachiwa hapa na Mwai Kibaki. Ulichukua pesa yote ukaficha ng'ambo huko Panama Islands. Ulisema ukitoka ng'ambo utatuambia hiyo pesa ulibeba kwa nini. Imekuwaje miaka 2 umerudi rais na hujasema kwa nini ulichukua pesa Kenya tuliwachiwa na Mwai Kibaki ukaficha huko ng'ambo? Mimi nakwambia rais, wewe baba yako alichukua mashamba ya Mau Mau. Hiyo mashamba ndio unaringa naye sasa. Shamba ya Gicheha ilikuwa ya Mau Mau mkanyakua. Shamba ya kahawa mkanyakua. Nataka tukuambie rais, wachana na sisi. Wewe enda nyumbani ukapumzike. Tumekubaliana? Wangapi wanasema Uhuru aende nyumbani, aende nyumbani, aende nyumbani, aende nyumbani? Na tunakuambia rais, tunakuambia rais tukiwa hapa nyumbani, wewe wachana na William Ruto. William Ruto ndio alikusaidia ukakuwa rais wa Kenya. Isipokuwa ni William Ruto hukuwa rais wa Kenya. Kweli ama uongo? Si ni Uhuru alisema 10 10?
Mtazamaji, ni mambo mengi ambayo Rigathi Gachagua amewahi kuyasema kuhusiana na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na baada ya kusema hayo mambo yote, wakati mambo yameanza kumwendea mrama, sasa ndio anakumbuka Uhuru Kenyatta anastahili kumsaidia kuleta jamii ya Mlima Kenya pamoja. Lakini hata nia yake haikuwa haswa kwa sababu ya jamii ya Mlima Kenya. Ilikuwa ni kwa sababu akuje amsamehe na amuokoe kutokana na mambo ambayo yanatendeka sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini naye Uhuru Kenyatta alimaliza mambo yake na watu wa Mlima Kenya, aliwaonya hawakusikia. Na hata huyu Rigathi Gachagua ni mmoja ya watu ambao walikuwa wanaonywa kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto, lakini hawakusikia. Yanayomtendekea Rigathi Gachagua sasa hivi, yeye Uhuru Kenyatta hayupo na hata azungumzi chochote. Hata chama cha Uhuru Kenyatta cha Jubilee bado hakijavunja kimya kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua. Yaani liwalo na liwe, walionywa hawakusikia. Laiti wangelijua pale mwaka wa 2022 wangekuwa wameshikana, sasa hivi hawangekuwa wanalia. Lakini it's too late. Ndani ya serikali ya Kenya Kwanza wameanza kulia. Wacha wavumilie mpaka 2027, na kama watakuwa na akili ingine watapiga kura wakiwa wamebadilisha mawazo yao Watafute viongozi ambao hawatakuja kuwasaliti kama vile ambavyo William Samoei Ruto amemsaliti Rigathi Gachagua na kumfanyia impeachment akatolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.